Mkoani Tanga ambako mkuu wa mkoa huo Saidi Magalula amewataka wananchi wa mkoa huo kuendelea na shughuli zao kama kawaida baada ya vurugu zilizotokea mwishoni mwa wiki katika eneo la Amboni zilizohusisha watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi kudhibitiwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Tanga, Magalula amesema vyombo vya ulinzi na usalama vimefanikiwa kudhibiti vurugu hizo na kuwataka wananchi kuendelea kushiriki katika shughuli zao mbalimbali za maendeleo, huku wageni wakihimizwa kuendelea na utalii bila wasiwasi. Taarifa ya mwandishi wetu Betha Mwambele inafafanua zaidi kutoka Tanga.
Kikao cha wanahabari na mkuu wa mkoa wa Tanga Saidi Magalula akizungumzia hali ya usalama mkoani hapa, huku akiwataka wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida.
Na kwa mara ya mwisho kabisa siku ya Ijumaa ndio tulipata habari kwamba hao waliofanya kitendo hicho wako maeneo ya mapango ya Amboni. Kwa hiyo tukaelekeza nguvu zetu kule kwa nia ya kutaka kuwapata hao wahalifu, kwamba hali yetu iko salama, imedhibitiwa vizuri. Kwa hiyo wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kawaida za kila siku. Mapango yako sehemu nyingine mbali kabisa na kule ambapo hiyo tukio limetokea. Kwa hiyo wale wanaopanga wanakusudia kwenda kufanya utalii na kutembelea mapango, ninapenda niwathibitishie na niendelee kuwakaribisha waendelee kufanya shughuli zao, waendelee kwenda kufanya utalii, kutembelea mapango haya bila kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu eneo hili la mapango halihusiki kabisa, haliko mbali na eneo ambayo tumezungumza.
Melazimika mpaka kufika eneo hili ili kuweza kujionea hali halisi ya jambo hili. Pembeni yangu hapa ninaye mkuu wa kituo cha mapango ya Amboni, labda kwa ufupi tu angeweza kutueleza jinsi namna hali ilivyo.
Tukio lenyewe lilotokea katika siku mbili tatu zilizopita ni tukio ambalo limetokea katika mapango ya Mzizima ambayo yaliyoko Amboni. Kwa hiyo ni eneo tofauti na mapango yaliyopo Kiomoni, lakini nayo yakiitwa mapango ya Amboni. Kwa maeneo ya utalii bado hayajaathiriwa na tukio zima lililotokea. Ni mapango tofauti na eneo hili ambayo yako kilomita 5 kutoka katika eneo la mapango ya Amboni upande wa kaskazini mwa Tanga kwa barabara inayoenda Mombasa.
Ikafika zamu ya wananchi.
Kwa tunaombeni mje, yaani kwa kinywa chenu wenyewe mseme bwana, kuanzia sasa hivi bwana hivi vitu vishaisha, ruksa ni mtakao mwende mkafanye kazi. Sio mnakaa mnasema oh kwenye magazeti bwana vitu vimeisha, au kwenye taarifa habari bwana hivi vitu vimeisha. Jamani tunaombeni mje mseme wenyewe kwa kinywa chenu tusikie bwana hivi vitu vimeisha, kuanzia sasa hivi ruksa.
Mimi katika hili lililotokea hili la majambazi, nashauri serikali ingeimarisha jeshi la polisi, wawe na silaha za kisasa ili likitokea tena kwa mara nyingine waweze kukabiliana nao vizuri.
Mtazamaji wa TBC1, hili ndilo lango kuu la kuingia katika mapango haya ya Amboni. Tukio ambalo limetokea juzi kuhusiana na majambazi walioficha silaha eneo hili liko umbali wa kilomita 5 kutoka hapa nilipo. Nikiripoti kutoka eneo hili la mapango ya Amboni jijini Tanga, mimi ni Betha Mwambela wa TBC.